Nafikiri kitu cha kwanza tupongeze ni kwamba vijana walijitokeza wengi kwa mradi wa Nyota. And according to His Excellency the President, that is a positive problem. Kitu ambacho ni jukumu letu sasa tufanye, na kwanza Mheshimiwa Rais amezungumzia, katika serikali yetu, mbali na mradi wa Nyota, kunazo program kadhaa za kupanga vijana, na tuko na catalytic fund. Ya kwanza ni Hustler Fund ambayo His Excellency ametaja. Tuko na Youth Enterprise Development Fund ambayo kwa directive ya His Excellency the President ina implement the Labor Mobility Program. Tuko na Women Trust Fund, tuko pia na Uwezo Fund ambayo pia inasaidia makundi ya vijana. So mbali na mradi wa Nyota, vijana wa taifa la Kenya wako na nafasi ya kujihusisha katika zile catalytic fund ambazo pia zote ziko digitized, ziko katika mtandao, waweze kusaidia. Kitu kingine muhimu sana katika serikali yetu, kila state department iko na agenda ya vijana. Juzi kupitia Head of Public Service niliweza kupokea ripoti ya youth agenda kutoka kwa kila state department, na nikaona kwamba katika serikali yetu, mbali na state department ya vijana, kuna mengi yanaendelea kuwafaa vijana. Kuna mambo ya kazi mtandaoni iko kwa ICT and digital economy. Kuna youth in agribusiness na mkulima majuu iko kwa agriculture na nyingine nyingi zaidi. Kitu ambacho tufanye nini ndio maana vijana wa taifa la Kenya wasaidie? Kupitia ushauri wa waziri wetu na Head of Public Service, tuna draft kitu inaitwa Youth Mainstreaming Policy, ili katika State Department ya vijana tutume youth mainstreaming officers kwa kila state department wa kuangalia maneno ya vijana, kupata data na kuwapa vijana, ili iwe rahisi kucombine youth agenda kupitia whole of government approach. Na nikimalizia, His Excellency the President kupitia mazungumzo na World Bank, kwa wale vijana ambao wamegraduate na wako na elimu, hata hawa ambao watapata certificates, ni nini tunaweza tukawapanga? Kufikia leo hii katika taifa la Kenya, State Department ya Labor iko ina kitu inaitwa Labor Market Information System ya vijana kupata nafasi ya ile kazi ambayo iko, lakini His Excellency ametushauri kwamba tutengeneze kitu inaitwa skills inventory. Wale vijana ambao wana graduate, can we have a system in this country now that we are moving towards first world country, ambayo kijana akigraduate anaweza akaweka stakabadhi zake katika mtandao ambao labor organizations ama employers wanaweza wakakaa kwa ofisi yao na wakasema tunataka vijana ambao wamefuzu katika masonry, na wakaingia kwa system wakapata majina zao na stakabadhi zao na wakatafutwa.